Nyuma ya kamera niko mimi Pastor Emmanuel Malisa na mbele yangu yuko Kelvin Mwakalinga, Apostle Kelvin Mwakalinga. Na eneo tulilopo ni eneo la Angels of God International Ministry, Angels of God Ministry International Arusha, hapa kwenye jengo letu ambalo Bwana ametupa.
International Arusha. Yes.
Apostle Kevin, una kipi cha kumweleza mtazamaji anayekutazama sasa hivi?
Yes.
Karibu.
Ya, kwanza kama ulivyosema mimi naitwa ni Apostle Kevin Mwakalinga, na kama unavyoona hili ndio eneo ambalo Mungu ametupa, na kule ndipo ambapo tunawaza madhabahu ya Bwana ndipo itakapojengwa mahali pale, itajengwa madhabahu ya Bwana pale, na huku watoto wa Mungu ndiko watakapokaa, na hapa ndipo watu watakapohudumiwa, na ile pale ule mlango pale, ile pale tunaitwa ni power room, power room. Mahali pale yatapigwa mapepo pale, hayataamini. Lakini tu niseme tu baada ya tarehe 27, baada ya utambulisho wa huduma pale Cold Spring, wiki inayofuata tutakuwa mahali hapa.
Oi.
Tutakuwa mahali hapa na tutaendelea na ibada zetu mahali hapa. So nikwambie tu ndugu mtazamaji unayeniangalia kwamba endelea kutufuatilia kwa mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya katika mji wa Arusha katika hizi nyakati. Niseme tu usipitwe na hizi nyakati, sababu ni nyakati ambazo zinakutoa kwenye bondage, nyakati ambazo zinakutoa kwenye hali ya kuwa Mkristo wa kawaida kwenda kwenye viwango vile ambavyo Mungu alikukusudia pale anaposema kwamba alikufanya kwa sura na mfano wake, uwe sura na mfano wake. Mahali hapa ni mahali pa kutengeneza Wakristo bora, sio bora Mkristo, Wakristo bora wanaojitambua na ambao mwisho wa siku usiwe tu mwanadamu wa kawaida, bali uwe ni spirit, uwe ni roho. Na ukiwa roho, na maana una uwezo wa kuoperate kwenye spiritual realm, una uwezo wa kuoperate kwenye ulimwengu wa roho, kwa utakuwa ni mtu hatari. Nikukaribishe sana mahali hapa, ndipo madhabahu ya Bwana itakapojengwa.
Asante Apostle Kevin.
Mungu akubariki.
Tuambie ile eneo liko maeneo gani?
Alright. Mahali hapa ni rahisi sana kufika. Ni eneo hili lipo karibu na Breweries. Mbele ya Breweries unapita Zion Temple. Kwa mbele unapokunja kona ya kupanda Njiro utakutana na jengo liko hapa pembeni, ni godown kubwa sana liko mahali hapa. Zamani ilikuwa ni kiwanda cha biskuti, ilikuwa inaitwa Tanzania Litho Limited. Mahali hapa ndipo ambapo Bwana ametupa. Kwa mfano mtu anayetokea mjini au Morombo, anatokea Ngaramtoni, anatokea wapi, una uwezo wa kuja ukashuka mpaka kituo kinaitwa Bia. Ukipanda magari ya Njiro unashuka Bia, ukishuka hapo Bia unateremka tu na hiyo rami moja kwa moja mpaka utakutana na hili jengo. Lakini wanaotokea Moshono pia unakuja mpaka Impala, unaweza ukachukua pale Toyo mpaka kufika hapa ni shilingi 1000 tu. Na kwa mfano wengine labda wanatokea Usa, wanatokea Tengeru, unaweza ukashuka Philips. Ukishuka pale Philips unachukua tu Toyo inakuleta mpaka hapa kwa shilingi 1000 tu. So nakukaribisha sana, lakini pia watu wa maeneo ya huku chini ni rahisi kwa sababu patakuwa panaonekana. Na watu wanaotoka Njiro pia, kama una gari binafsi unaweza tu kushuka na hii rami inayoshuka kuja huku ni daraja mbili sijui, lakini unakuja ni rahisi namna ya kufika hapo. Karibu sana.
Watu wa Lemara.
Oh yes, watu wa Lemara.
Lemara yote hii daraja mbili.
Lemara yote hiyo, yani mahali hapa tukipiga tu mziki ni Lemara yote inasikia. So tunawakaribisha sana. Mahali hapa ni mahali penu, ni kwa majira sahihi ya Mungu. Ninawakaribisha sana. Mungu wa mbinguni awakubariki.
Asante.